Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya Esma kuweka wazi tabia ya mume wake ambayo imekuwa ikimkera ya kuweza kuDM watu ovyo katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kusema kwamba mume wake ni mshamba au maarufu, sasa mume wake amekuja kujibu shutuma ambazo Esma amekuwa akimshutumu nazo, na mume anasema kwamba Esma ni mwanamke asiyefaa kuwa mke wa mtu kwa sababu ni mbea sana, kutwa kucha anashinda katika mitandao ya kijamii kufuatilia umbea kuliko kumhudumia mume wake, na ndiyo maana Esma amekuwa akiachika, hatulii katika ndoa zake. Kwa hiyo kwa hichi ambacho Msizwa amekijibu na majibu ambayo Esma aliendelea kuyatoa hata baada ya kukuletea story ile, dhahiri inadhihirisha kwamba Esma na Msizwa wameachana kwa kile ambacho kinaonekana, kwa sababu Esma alizungumza kile ambacho tumekuletea katika story iliyopita, lakini Msizwa amekuja kujibu tuhuma kwamba Esma hafai kuwa mke wa mtu, ni mbea sana, kutwa kucha katika mitandao kufuatilia yasiyomhusu badala ya kumhudumia mume wake. Mwanamke gani ambaye unamuweka nyumbani badala ya kuhudumie kama mume, kutwa kucha anafuatilia kina Juma Lokole wameposti nini, sijui kina katibu wa umbea, sijui kina nani, na kufuatilia mambo ya watu wengine kuliko kufuatilia ndoa yake. Na ndio imekuwa sababu Esma anakuwa hatulii pale anapoolewa, kwa sababu Msizwa si mwanaume wa kwanza kumuoa Esma. Esma aliwahi kuolewa huko nyuma hata before Petiti, akaachikaga, akaja akaolewa na Petiti, wakaachana mara ya kwanza wakarudiana, wakaachana mara ya pili wakarudiana, mara ya tatu wamerudiana. Baada ya hapo walivyoachana ndio moja kwa moja Esma akawa ameolewa na Msizwa. Sasa hapa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, na kiukweli hii ndoa sijui tu, yani sijui tu ni nini ambacho kimetokea. Ndipo hapa watu wanarudi wanasema kwamba Esma aliolewa kufuata mkumbo. Alitamani yale maisha ya Darin ya kuishi ukewenza kwenye mghorofa anaoishi Darin, na akatamani kuishi kwenye mghorofa, lakini kumbe alikuwa hajasoma tabia za mume wake, kwa sababu mume naye ajambo. Si unaona amemjibu mume, ameona aka ukanichafue kwenye mitandao, mimi nakujua we mtoto wa kike, nakupa na mimi kubwa lako. Mwanamke gani usiojua kutulia? Mwanamke kutwa kucha unafuatilia umbea wa Instagram badala ya kumhudumia mume wako. I say, kama kuna watu wameoana na akili zao zikalingana, basi sasa hivi Esma amepata kiboko yake. Watu walikuwa wanasema Esma alikuwa akimuonea Petiti, anamtishia kwa sababu Petiti alikuwa anaonekana hana pesa. Sasa hivi Esma bwana umepatikana. Esma amepatikana kiukweli. Sasa Msizwa aliposti kupitia Instagram page yake, aliposti video fulani ambayo inamuonyesha ni mnyama huyu, ni mbwa, ambaye mbwa huyu amesikia kama kuna kelele nyumba ya jirani. Kwa hiyo akawa anapanda kwenye mnazi, anapanda ukutani afuatilie ule umbea unaofuatilia, kama umewahi kukutana na video hiyo. Sasa Msizwa akaandika kwamba akamtagi Juma Lokole, akamwambia tag shoga yako anayependa umbea kuliko kumhudumia mume wake. Umeona eh? Hakuona kumtagi Esma, akamtagi Juma Lokole kumwambia kwamba tagi shoga yako anayependa umbea kuliko kumhudumia mume wake. Shoga yake Juma Lokole ni nani? Si ni Esma aliyetoka kusema kwamba mume wake yuko bize katika mitandao, anajisahau, amekuwa mshamba, si ni Esma? Na Esma si ndiye shoga yake Juma Lokole? Kwa hiyo moja kwa moja ikadhihirisha kwamba Msizwa ameamua kumjibu Esma Platnumz na kusema kwamba Esma ni mwanamke ambaye yuko bize na umbea kuliko kumhudumia mume wake. Hii kali kweli kweli, kwa sababu mume na mke wote hawataki kukubali. Hakuna ambaye anataka kumpa mwenzie pointi tatu. Kila mmoja anataka yani awe mshindi. Esma anataka kushinda, Msizwa anataka kushinda. Sasa ile posti ya Msizwa kiukweli watu wengi sana walicomment pale na kumwambia kwamba wewe ulistahili kukaa kimya. Mwanamke tayari amekwisha kukuvua nguo. Anasema wewe una tabia chafu, ni limbukeni wa umaarufu, kutwa kucha una comment katika peji za mastaa tofauti tofauti, unashinda DM, alafu ameona tu bora aishi na wewe kishamba kishamba. Lakini kwa mwanaume ambaye anajitambua pia, Ulistahili kuifuata ile busara na stara ya wewe kukaa kimya, umwache mwanamke aendelee kuropoka ovyo, kwa sababu pale Esma ndo angeonekana hana stara ya ndoa, hajafundwa vizuri, kwa nini anatoa mambo ya ndani. Lakini na wewe sasa kuja kujibu, wote akili yenu imeonekana moja. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa anamchukulia Esma poa, basi na wewe anakuchukulia poa zaidi. Kwa hiyo watu wengi wanasema Msizwa alistahili kunyamaza. Hebu niambie wewe kwa upande wako kupitia katika comment hapo chini, ni kwamba unahisi ni kweli Msizwa angenyamaza akamwacha Esma akaendelea kuropoka yale ambayo amekuwa akiyaongea, au ni bora Msizwa alivyojibu ili Esma naye ajidharau, aone kumbe naye ana machafu yake ambayo Msizwa anaweza akayaongea? Drop comment yako, tutapita nayo. Tupite na comment za baadhi ya watu ambao walicomment pale kwa Msizwa katika posti hiyo. Kuna mmoja alisema, du, Esma ameingia choo cha kiume. Esma umekimbilia kuolewa na mwanaume usiyemjua, mwanaume anaonekana anapenda umaarufu hatari. Kuna mwingine alisema kwamba umbea utakuja kukuvunja kiuno Esma, pole. Alikuwa anazungumzia sasa ile video namna ilivyo. Kuna mwingine alisema kwamba ila mkeo namba 3 mbona anakudhalilisha hivyo, Utanzania yeye ndio kakuoa jamani, sa kwa nini mwanzo akuona kama we ni mshamba? Kuna mwingine alicomment akasema kwamba jamani, sitaki kuamini kama mmeachana. Kama kuna tatizo kaeni mmalize, hiyo ni ndoa jamani, sio tu uhawara. Kuna mwingine alicomment akasema Uchebe aliyechangamka, mna nini lakini nyie? Eti Msizwa ni Uchebe aliyechangamka. Kuna mwingine alisema kwamba kama ni kiki huku mnapoenda mnakoseana adabu, bora tu muache kama ni kiki. Mwingine akasema kwamba yeye akakwambia wewe ni mshamba, jibu lake ndio hilo, wambea mnatupa raha si. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba kupatwa kwa ndoa. Na kuna mwingine alicomment akasema kumekucha, mwanaume ambaye ulistahili kunyamaza leo hii unaanza kuzungumza na wewe. Kwa hiyo watu wengi wanatamani Msizwa angenyamaza, wengine wanatamani Msizwa angenyamaza, wengine wanasema ndio hivyo, Esma amepatikana, kupatwa kwa ndoa, ngoja akomeshwe, alimuonea sana Petiti, alimdhalau Petiti, walikuwa wakimsema Petiti vibaya, walikuwa wakisema Petiti sijui hana pesa nini, wakamcheka siku ile pale harusini. Kaka yake akasema kwamba raha ya shemeji awe na pesa, sio shemeji kuadi. Sasa shemeji mwenye pesa ndo huyu ameanza kuwadhalilisha. Sasa shemeji anaropoka na yeye, shemeji mwenye pesa ndo huyu anaonekana kila peji. I say hapa unaweza kuwa unakosa hata la kuzungumza. Lakini kwa upande wa Esma aliendelea kujibu. Nimeona pia baadhi ya watu katika Instagram wameamua kuyachukua haya mambo na kuyazungumza kiupana. Esma aliendelea kujibu vitu ambavyo vilidhihirisha kwamba yeye moja kwa moja na Msizwa wameachana. Kuna mtu alimuuliza bado upo kwenye ndoa yako? Akasema kwamba sipo tena, niko single. Mwingine alimwambia kwamba are you still together with Msizwa? Akasema nope. Mwingine akamwambia kwamba nasikia umeachika. Esma akajibu yes. Mwingine alimwambia Esma, nakupenda sana ila nataka kufahamu kwa nini umeamua kutoizungumzia ndoa yako. Akasema sababu sioni kama ina mashiko. Kuna mwingine alimwambia kwa nini umeamua kuolewa ujumba watatu wakati wewe ni mrembo? Esma akasema kwamba kuna kitu nilitaka kujifunza, kabla hujajifunza unatakiwa ujitoe sadaka kwanza. Na mwingine alimwambia inasemekana kwamba umeachwa, ni kweli? Akasema tumeachana, yes, kuna cha ajabu? Aka kama vile anamjibu yule mtu kwamba tayari tumeshaachana, kwani kuna la ajabu ambalo labda nikisema tumeachana wewe litakukera au litakuwaje? Kwa hiyo kweli hii ndoa ina mambo mengi. Kuna ndugu yetu anaitwa TZ Shedroom, yeye kama vile alijaribu kugusia jambo la Esma na Msizwa. Yeye aliposti kile ambacho alikuwa akiposti Esma na kuandika kwamba uzuri wa watu maarufu, kama kuna baharia alikuwa anamfukuzia atajua muda muafaka wa kutupa ndoano. Jamaa kabaki na madeni kibao, demu yule karudi kwa kaka yake, akimaanisha kwamba uzuri wa watu maarufu wakishaachana utajua tu stori zao, kwa sababu waga hawashindwi kujibu katika Insta story, Instagram au katika interview. Sasa kama kuna jamaa alikuwa anamfukuzia Esma, basi huu ndo wakati sahihi wa kwenda kutupa ndoano yake. Na akasema kwamba jamaa amebakia na madeni, alafu Esma amerejea kwa kaka yake, na kaka yake alisema ye haoni ajabu kuendelea kumuozesha dada yake kwa sababu talaka imeruhusiwa, na ikitokea akaachika kwa Msizwa akapata mwanaume mwingine, basi ataolewa na atamfanyia harusi kubwa kuzidi ile waliofanya. Na kiukweli msemo wa TZ Shedroom kwamba jamaa amebakia na madeni, unajua harusi yao ilikuwa ya kufuru, ilikuwa harusi moja ambayo ilikuwa ya kifahari sana. Harusi ilifanyika kama siku ngapi sijui, wakaanza, ilianzaga pete, ikaja mahari, ikaja ndoa, baada ya ndoa ikaja sijui kitchen party kwa mama yake pale Madale, baada ya kitchen party ikaja Harusi ile ya pale nyumbani, baada ya hapo wakaenda sijui ukumbini, kuna nini nini. Yani ilikuwa ndoa fulani ya matashtiti, ndoa ndefu isoisha kama barabara. Alafu mwisho wa siku mnakuja kuishia kudhalilishana Instagram, mnatoleana siri za ndani. Da, watu wanasikitika, wanasema gharama ambazo Simba na familia walizitumia kufanya harusi ya Esma, mbona bado mapema sana kwa Esma kurejesha hivyo, kwa sababu takriban kama miezi 5 tu imepita. Sasa hivi unaanza kuona mambo yamekuwa mazito. I say hii ni hatari. Ukisikia hatari, hii ni hatari kweli kweli, I say. Da! Sasa Msizwa ameamua kumjibu Esma kwamba Esma ni mwanamke asiyefaa kuolewa kabisa, kwa sababu ni mbea mno. Yuko bize na mitandao, hamuhudumii mume wake. Mwanamke anakuwa mbea, hatulii ndani. Na nakumbuka watu wengi wamekuwa wakimsema Esma hivyo. Hata kuna kipindi fulani Petiti aliwahi kusema kwamba Esma amekuwa bize na mahusiano ya kaka yake kuliko mahusiano yake. Kipindi kile wameachana, Petiti akaenda kwa Queen Mai, alisemaga kabisa Esma yuko bize sana na wanawake wa Diamond, kama hivyo kuchambana na kina Hamisa, sijui kina Tanasha, kipindi kile hawapatani, sijui kina Zari nini, lakini kufuatilia mahusiano yake inakuwa mtihani. Kwa hiyo Esma hastahili kuwa mwanamke. Kuna mwingine siku moja alisema kwamba Esma ana jeuri na kiburi, kwa hiyo ni mwanamke fulani ambaye hatulii, anakuwa na kuona mwanaume kama huna maana, afu yuko busy na mitandao, anasahau majukumu yake. Kwa hiyo sijui inakuwaje, lakini kipindi Esma anaolewa kuna baadhi ya watu walisema Esma amefuata mkumbo tu, si kwamba amemsoma vizuri Msizwa, kwa sababu ndani ya muda mfupi tu akafunga ndoa, leo pete, kesho mahari, kesho kutwa ndoa. Kitu ambacho watu walisema kwamba ni kama vile alimtamania Queen Darleen kuolewa na Ishaka, alafu Queen Darleen ameolewa mke wa pili, amepangishiwa mghorofa ule, nyumba nzuri, ana maisha mazuri na mume wake. Kwa hiyo Esma naye akataka kulipiza, anataka kuishi kwenye ghorofa, anataka naye kuishi maisha mazuri na mume wake. Kumbe Queen Darleen na Ishaka wao hawajaanza jana wala leo, ni watu ambao walikuwa na muda mrefu hapo katika mahusiano. Kwa hiyo Esma kule kukurupuka kwake, kwa mujibu wa watu wanasema kumemkosti, ndio anakutana na haya ambayo anakutana nayo leo. Ameonekana sana kummiss Petiti. Natamani tumpate Petiti tuzungumze naye, atuambie Esma hivi anavyomisi, ikitokea Esma akaachika wanaweza wakarudiana. Na Esma aliulizwa kwamba unaweza kuja kumzalia Petiti mtoto mwingine, akasema maybe huko baadaye. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado anatamani kurudi kwa Petiti na wakapata mtoto mwingine. Umeona? Kwa hiyo da ili jambo ni zito. Niambie kwa upande wako, hichi ambacho amekijibu Msizwa, unahisi ni bora Msizwa angekaa kimya maisha mengine akaendelea, au nadhani ni vizuri ambavyo amejibu ili kuweza kumkomesha Esma katika kile ambacho alikisema jana kwamba mume wake ni mshamba, ni limbukeni wa umaarufu? Drop your comment and then tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.